Hatukuwahi kusikia hata katika mila ya mwisho haikutokea haya ya kusema Mungu ni mmoja tu, ila tumekuja kupata huyo uzushi na huyu Muhammadi. Ndio sababu nilikwambia ni hoja ya kitoto. Yaani kuna watu waishaga kosa vya kuongelea kwa chuki dhidi ya Mtume Muhammadi, dhidi ya Uislamu, mpaka unajikuta hata wanakuwa kama watoto, hawana hoja za mashiko. Toa hoja mpaka mtu akisikia aseme kweli hii ni hoja, hii nayo ni hoja kweli. Marko 12:29 Yesu alianza kufundisha akasema kama Mungu ni mmoja tu, akasema Mungu wangu mi Yesu na Mungu wenu ni mmoja tu. 6:4 Kumbukumbu la Taurati Musa alifundisha Mungu ni mmoja tu. 83:18 Zaburi Daudi alifundisha Mungu ni mmoja tu. Mtume naye alipokuja akakutana watu wanafanya miungu mingi ya masanamu wanaiabudu, akaziunguza zote, akasema Mungu ni mmoja tu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Kesede kutoka kule Kongo. Tunafanya kipindi hapa na kipindi leo ambacho tunakifanya bwana ni kuhusiana na Mtume Muhammad. Kwa sababu nimekuwa nikifanya vipindi na walimu wengi wa Kristo. Hawa naweza nikawataja kabisa, kuna Mwalimu Ndacha, Mwalimu Danieli. Wao wanasema kwanza, kama huyu Mwalimu Ndacha anachosema ni kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni mtume, akatai kuhusiana na utume, anasema lakini ule utume wake sio wa Mwenyezi Mungu. Ana sababu kadhaa ambazo amekuwa akizitoa kuonyesha kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Na moja ya madai yake ambayo huwa anayaongea ni kwamba Mtume Muhammad alipewa utume siku aliyotahiriwa tu. Siku anayotajiwa jina lake Mtume Muhammad kwamba ni Muhammad, babu yake aliulizwa Abu Mtwalibu, kwa nini umetaja jina hili jina geni? Yeye akajibu babu yake kwamba nataka afikirie kuwa nabii aichunge Kaaba. Na tunavyojua Abu Mtwalibu hakuwa mtu wa Mwenyezi Mungu, hakuwa mtu anayemwabudu Mungu, alikuwa ni mtu anayeabudu vinyago. Sasa Mwalimu Kesede leo utatusaidia hivi, lakini kabla hatujafika huko nataka kwanza uwasalimie watu, halafu unipe historia tu kidogo ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad kidogo tu. Habari ya leo, assalamu alaykum.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu katika ndugu zetu wa Kristo vile vile katika Adam nao vile vile hatuwabagui, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Nashukuru sana kwa swali lako hilo nzuri, na si Ndacha tu, samahani kwa kumtaja jina, ni kwa sababu nimeona umemtaja. Watu wengi mara nyingi kwanza Qur'ani hawaijui, na watu wengi wanazungumzia mambo ya Uislamu kwa chuki, lakini si kwa elimu. Wanaizungumzia kwa jazba, lakini si kwa elimu. Lakini mtu ukizungumza kwenye imani na itikadi na elimu ya Kiislamu kwa uhakika wake, hauwezi ukapata mtu anamkataa Bwana Mtume Muhammad. Utakuja kugundua kama mtume ni mkweli na ni nabii aliyechaguliwa na Mungu muumbaji. Lakini nikienda katika hayo maneno unayozungumza mtume kazaliwa, alipozaliwa, nikianzia hapo hapo kama ulivyosema, akapewa jina na mtu. Sawa? Akapewa jina na mtu. Lakini ndio anachukulia hapo kama alipewa jina na mtu Muhammadi, inamaanisha si mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye kwanza ndio angetoa ushahidi. Akipewa jina na mtu, maana yake si mtume wa Mungu.
Okay.
Kuna aya hiyo amekupa?
Hapana.
Hakuna.
Ndio.
Si tatizo. Anaweza kapewa jina na Mungu na mtu ikawa ni Mungu ndio anafanya. Kuna kitabu chetu hapo kinachoitwa Muntahabe Ahadithi, kinazungumzia habari ya maisha ya Bwana Mtume Muhammadi, maisha ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadi. Kinazungumza habari hizo. Waliyaelewa yote hayo vizuri sana, isipokuwa walikosa jambo la kufanya mbele ya mtu waliyekwisha mpa sifa ya kuwa mkweli mwaminifu. Mtume alipewa sifa kabla hajawa mtume, watu wakampa sifa ya mkweli mwaminifu kulingana na hali yake. Sawa, mkweli mwaminifu, aliyekuwa mfano wa hali ya juu kabisa katika maadili ya kibinadamu yote. Maanake maisha ya mwanadamu wote ambayo ni maisha ya kiadili iko kwa Bwana Mtume Muhammad. Maanake mtume amekusanya maisha mema yote ambayo mwanadamu anaweza akapitia, Atajifunza kwa Mtume Muhammad. Na katika kuwa na tabia nzuri hawajawahi kuona mfano wake kwa kipindi kirefu katika historia za mababa zao na mataifa mbalimbali waliokuwa wakiyajua. Walikuwa hawajui la kufanya, wafanye nini sasa? Walikuja kugundua kama Mtume Muhammad anastahiki kuwa na tabia nzuri na mambo na mazuri na sifa nzuri. Kwa hiyo kama alikuja kumpa jina ni kwa sababu aliona hali halisi ya huyu mtoto, basi huyu mtoto anatakiwa mambo mema, anatakiwa jina njema, anatakiwa sifa nzuri, kwa sababu walianza kumpa sifa njema kabla hata hajapewa utume. Sasa walimpia nini? Ni kwa sababu aliona huyu hanafaa. Unaona bana? Lakini ukisoma Qur'ani 92 kama aya ya kwanza na kushuka inasema kama Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alikuwa anamwandikia kheri ya tangu kuzaliwa mpaka kufa kwake. Yani kila kunako kucha Mwenyezi Mungu anaenda na anamuinua. Ngoja tusome hiyo aya isionekane mimi mzushi eh? Kila kunako kucha Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anamwandikia tu kheri tangu amezaliwa. Hakuna kenye Mungu aliwahi kumlaumu kwayo. Kwa hiyo kama anaweza kuwa labda yule kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amempanga hiyo jina, inakuwa ni Mungu ametaka. Tunasoma katika hii sura. Unaona hapa Mwenyezi Mungu anasema ni sura ya 93, 93 kuanzia aya ya 3 na kushuka mpaka aya ya hata aya ya 8. Allah anasema hivi, Mtume Mungu anamwambia hivi, hakukuacha Mola wako wala hakukukasirikia ewe Muhammad. Manake maisha ya mtume tangu amezaliwa mpaka ameondoka, hakuna siku Mungu alimuacha. Manake angali bado mdogo, Mungu alikuwa naye. Kama Mungu alikuwa naye, ina maana kuna miujiza inayotendeka kwa mtume. Ule akimpa jina, huyu Mungu iko naye. Kuna vitu vya kheri vinaweza vikafanyika kwa kafiri, kumbe inakuwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mtoto ambaye Mungu yuko naye. Unaona bana, ikaendelea kusema na bila shaka kila wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Maana gisi inavyokwenda siku kwa siku kwa mtume ni kibora tu, kibora tu katika maisha yake yote. Yaani siku inavyokwenda kwake kunaongezeka kheri, kwake kunaongezeka bora. Jina la mtume, jina la Muhammadi maana yake mbarikiwa. Kwa nini siwi Mungu ndio amempanga jina hilo kupitia kafiri, kupitia adui?
Okay.
Hakuna uharamu wala hakuna dalili kwamba kwa kuwa imepitia kwa huyu haimfai. Hakuna. Lakini sasa Mungu ameisadikisha. 49:28, 48:29 Qur'an, Mungu akaisadikisha. Wewe ni Muhammad. Na hapa anasema kila bunapokucha, bunapoenda kwa Mungu, Mungu anamfanzia tu ni kheri. Maanake kama ule kafiri alimpa jina Muhammad, ni Mungu ndio amejalia iwe hivyo. Haina hata tatizo. Lali hii jina haiwezi kuwa ndo hoja kwamba si mtume wa Mungu. Hakuna kitu kama hicho.
Okay, nilikuwa natamani tatizo tu, sijui hilo andiko limeandikwa sehemu gani, ila nilikuwa natamani tulisome ni kwamba alipewa jina, wakasema hilo jina la Muhammad kwa sehemu ile aliyopewa lilikuwa ni jina geni. Akasema kwa nini umempa hilo jina? Akasema nataka aje awe nabii, aichunge nyumba yetu Al-Kaaba. Na nyumba hiyo ilikuwa ni nyumba ya mizimu. Ndicho hicho ambacho hasa tupo hapo, kwamba sio tu jina, ila hilo jina yeye kwa nini amepewa hilo jina ni kwa sababu unataka aichunge, yani awe nabii, aichunge Al-Kaaba, awe mtumishi wa ile Al-Kaaba, na Al-Kaaba ni nyumba ya mashetani, yani cha masanamu.
Tungelipata kwanza hapo kulikuandikwa kwanza, tungepapata tupasome, inawezekana kukawa jawabu nzuri. Lakini pamoja hata mimi sisomi hapo, kitabu hicho sina nacho ambacho yeye alizungumzia. Hii aya inamaliza kila kitu. Inasema hivi, ni 93 aya ya 3 mpaka kushuka. Inasema hivi, hakukuacha Mola wako, hakukuacha Mola wako wala hakukukasirikia nawe ewe Nabii Muhammadi. Manake tangu mtume amezaliwa Mungu yuko naye.
Okay.
Hajawa mtume lakini Mungu yuko naye. Kama Mungu yuko naye, bimaana kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatenda kwa bwana mtume Muhammad.
Okay.
Kama yule anaweza kuwa amempa, inawezekana ni Mwenyezi Mungu ndio anafanya ishara kupitia yule kafiri. Anampa jina mpaka akamfanya atamke hayo maneno, kwa sababu Mtume Muhammad Mungu alikuwa naye. Kulikuwa ishara na maajabu iliyokuwa inatendeka kwa bwana Mtume Muhammad, mpaka kafiri akaja kumpa jina hilo na akaashiria kama alivyozungumza, ikawa sio yeye, ikawa ni Mungu anaongea. Ukiteremka inasema hivi, Na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia.
Okay.
Hapa inaendelea sasa, na Mola wako atakupa mpaka uridhike.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinapitika. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walimuita ni mkweli mwaminifu.
Ndio.
Sio Mungu alisema hivyo?
Asadiki aliamini. Okay.
Ni mkweli, ni mwaminifu.
Okay.
Sasa kama wale watu washirikina walimpa Muhammad hiyo sifa, tutasema kwamba inaonekana huyu si mtume wa Mungu kwa sababu washirikina ndio walimpa hiyo sifa. Ni kulingana na hadhi na tabia walioiona kwa bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Sasa yule kafiri alimpa mtume jina la Muhammadi, na Mungu anasema Muhammadi, Mungu alikuwa naye. Kwa Mungu kuwa naye, miujiza yenyewe ilikuwa inatendeka kwa mtume ule, alijikuta aseme hivyo,
Okay.
na ikakamatwa ikawa ni jina Mtume Muhammad, na Mungu akasadikisha ndio jina lake. Kwa hiyo kitu kutokea, kitu chema kutokea kwa mbaya hakikataliwi, hakikataliwi.
Okay.
Nataka kutoa mfano, ngoja nitoe mfano wa kina ili hoja hii tu tumeimaliza.
Ndio.
Fungua hapo kwako kwenye Nyakati wa Pili.
Nyakati wa pili. Nyakati wa pili.
Nyakati wa kwanza 20:18. Sura Nyakati wa kwanza 21:18.
Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupulia cha Arauna Myebusi.
Huyo ni adui, lakini Mungu anamuingia ili amwambie Daudi.
Okay. Okay.
Sawa, Mungu anaweza kumuingia mtu ambaye hafai kwa kumtumia nabii wa kweli. Siko unaona bana? Kwa nini Mungu hakuenda moja kwa moja kwa Daudi, lakini akapitia kwa mtu ambaye ni adui, kwa mtu ambaye hana utakaso, ili amwambie Daudi?
Okay.
Ni kitu cha kawaida. Soma vile vile Nyakati. Mwanzo 3:20, anza Mwanzo 3:4 mpaka 5.
4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Aliyeanzisha maneno hayo ni Shetani.
Okay.
Ndio mwenyewe ameanzisha maneno hayo, si Mungu.
Okay.
Lakini Mungu akayasadikisha.
Okay.
Ndio pale kwenye umeruka kwa 23 sasa, pale pale.
Okay. 23.
Soma 4 mpaka 5.
Ndiyo.
Soma sasa chini yake kwa 23.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Mungu akasadikisha kama huyu mtu sasa anajua mema na mabaya. Mwenyewe alianzisha kauli hiyo ni Shetani. Shetani ndio ameanzisha kauli hiyo.
Sawa.
Kwa nini Mungu asiikatai? Shetani ni mtu mzuri, si ni adui wa Mungu? Lakini kazungumzia kitu na Mungu akakisadikisha.
Okay.
Kwa hiyo kafiri kumpa Mtume Muhammad jina Muhammadi na Mungu akaisadikisha, si maana kwamba huyu anakuwa si mtume wa Mungu kwa sababu kapewa jina na adui. Na kumtabiria Mtume Muhammad kwamba anapendelea awe mtume ni uwezo wa Mungu huo, kwa sababu ishara na maajabu iliyokuwa inatendeka kwa Mtume Muhammad ilikuwa inawasemesha hata wasiokuwa watakatifu wa Mungu. Walijikuta wanasema, walijikuta wanafanya. Unaona bana, kwa sababu hapa Qur'ani inasema Mungu hakumwacha Muhammad tangu amezaliwa, iko naye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maadui wanaweza kujikuta wanaongea vikawa sahihi kwa Bwana Mtume Muhammad bila hata wao kujua. Sio jambo la ajabu hilo ndugu yangu, ni jambo la kawaida.
Okay. Tunatoka sasa hiyo kwamba aliambiwa atakuja kuwa mkubwa aichunge Alkaba. Tunaona sasa amekuwa kweli mkubwa. Katika kuichunga Alkaba alienda kubomoa masanamu, wanasema wao sasa. Yaani haya maneno aliniambia Mwalimu Ndacha kwamba alivyosoma ni kwamba alienda kubomoa masanamu 360 ndani ya Kaaba, akatengeneza Mungu mmoja. Wanavyosema, akasema wale sasa waliokuwa wanashangaa katika Qur'ani, wanasema surati Sadi 38:5, wanashangaa kwamba yani huyu amefanya. Nafikiri kama kuna Qur'ani tungesoma kabisa.
Qur'ani iko hapa, ndio hii 38.
38:5.
38:5.
Ndio.
38:5 nafikiri ndio hii nimefikia.
38:5.
38:5.
Ndio.
Hoja za chini sana hizo.
Ndio.
Za chini kabisa. Maana mtu mwenyewe angali kama na hiyo. Njoo hii.
Ndio.
Inasema oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Ndio.
Bila shaka hili ni jambo la ajabu.
Ndio.
Si ndio ile?
Ndio. Kwamba alibomoa ile miungu kwa sababu wale walivyokuwa wanaabudu walikuwa wanaita wale ni miungu. Akabomoa akamfanya ni Mungu mmoja. Watu wakaendelea kumwabudu vile vile wakisema Al Akbar, kwamba Mungu mkubwa.
Sawa.
Ndicho hicho anachosema huyu sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni mtume ambaye aliwekwa hivyo na babu zake. Yaani yeye babu yake alikuwa anajua kwa ajili ya yale masanamu, kwa ajili ya ile miungu, na ndivyo ibada ilivyoendelea.
Hizo ni hoja za chini sana ndugu yangu. Za chini tena za kitoto. Sawa? Makafiri walikuwa na miungu 360 wakizungusha kwenye Alkaaba.
Ndio. Ndio.
Waliiweka wao ili kupoteza trust, kupoteza imani na itikadi ya dini iliyokuwepo, dini iliyokuwa sahihi.
Ndio.
Wao wakatengeneza miungu 360 wakaizungusha kwenye Alkaaba. Lakini mtume alipoteka Maka akavunja vunja ile yote akaviondoa. Sasa makafiri wakachukia, wakasema sasa ndo anakusanya vyote, ndo anasema Mungu anakuwa ni mmoja. Hii ni maneno ya makafiri kumwambia mtume, sio Mungu anamwambia Muhammad wala Muhammad anasema. Hebu acha tusome hiyo hiyo alafu tushuke.
Okay.
Inasema hivi, tunaanzia hapa, tunaanzia kunne, tunaanzia kutatu.
Ndio.
Tumeziangamiza umma ngapi kabla yao? Wakapiga kelele wakati huo, lakini wakati wa kuokoka ulikuwa umekwisha kupita. Na walistaajabu. Nne, makafiri yani walistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao, makafiri wa Kiarabu.
Ndio.
Wakasema hao
Ndio.
makafiri, huyu ni mchawi tena mwongo.
Okay.
Angalia, oh, ameyafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu. Bila shaka hili ni jambo la ajabu. Na wakaongoka wakubwa wao, wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia wasikilizaji maneno ya mtume, nendeni zenu, msimsikilize huyo, na dumuni na miungu yenu. Hakika hili ni jambo baya linalotakiwa kwetu, la kuacha dini yetu tumfuate yeye. Anakuja kutuletea dini ya kuamini Mungu mmoja. Sisi tulikuwa na miungu yetu mengi, yeye anakuja kufanya Mungu ni mmoja tu. Tuache hii miungu yetu, msimkubali, tuendelee kufanya ibada yetu ya kuabudu miungu yetu. Saba, sisi hatukusikia haya kwa Mwenyezi Mungu, hatukusikia haya ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hatukuwahi kusikia kwamba Mungu ni mmoja tu, kwa sababu ndio mtume itikadi alikuja nayo. Bana, hii masanamu yote mnayofanya 360, Mungu ni mmoja tu, toweni, haifai. Makafiri wakasema, maana anataka kufanya kama miungu yote anakuwa ni mmoja tu, maana hii miungu mitatu haifai. Wakubwa zao ndio wakawambia, huyu msimfuati, ni mwongo. Hatujawahi kusikia tangu zamani kwamba Mungu ni mmoja tu anayestahili kuabudiwa, miungu ni mingi eh? Hatukuwahi kusikia hata katika mila ya mwisho haikutokea haya ya kusema Mungu ni mmoja tu, ila tumekuja kupata huyo uzushi na huyu Muhammadi eti Mungu ni mmoja tu. Witi nane sasa. Oh, yeye tu ndiye ameteremshiwa mawaidha haya peke yake ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu pasina sisi kupewa. Mbona sisi hatukuambiwa kama Mungu ni mmoja tu?
Ndio.
Ndio maana tunatia miungu yetu 360, hatukuambiwa hivyo. Huyu anatuletea jambo la uzushi, lakini hao wanayo shaka, ndio Mungu anajibu, hao wanayo shaka tu juu ya mawaidha yangu mimi Mungu, bali hawajaionja adhabu yangu bado, na bado wataiona. Kuna utata gani hapa? Makafiri ndio wanasema kwamba Mtume Muhammadi amefanya Mungu anakuwa ni mmoja. Hilo ni ukafiri, hatukuwahi kusikia hizo habari. Si tunajua miungu ni mingi. Itikadi anayotuletea huyu ya Mungu mmoja sisi hatuijui. Hivi hapa kuna tatizo ya kuleta hoja hapa kweli? Ndio sababu nilikwambia ni hoja ya kitoto. Yaani kuna watu waishaga kosa vya kuongelea, Kwa chuki dhidi ya Mtume Muhammad, dhidi ya Uislamu, mpaka unajikuta hata wanakuwa kama watoto, hawana hoja za mashiko. Toa hoja mpaka mtu akisikia aseme kweli hii ni hoja, hii nayo ni hoja kweli. Marko 12:29 Yesu alianza kufundisha akasema kama Mungu ni mmoja tu, akasema Mungu wangu mi Yesu na Mungu wenu ni mmoja tu. 6:4 Kumbukumbu la Taurati Musa alifundisha Mungu ni mmoja tu. 83:18 Zaburi Daudi alifundisha Mungu ni mmoja tu. Mtume naye alipokuja akakutana watu wanafanya miungu mingi ya masanamu wanaiabudu, akaziunguza zote, akasema Mungu ni mmoja tu. Makafiri wakachukia.
Ngoja hapo labda nilipata picha tofauti. Kwamba aliposema alibomoa miungu mingine akafanya Mungu mmoja, sio kwamba alitengeneza Mungu huyo mmoja alafu ni mkubwa. Yaani kwamba yale masanamu kama yalikuwa udongo, kwamba ule udongo ulikuwa pamoja akatengenezwa huyo mmoja, au yalibomolewa kabisa ikatolewa pakawa safi.
Hakuna. Hiyo ni itikadi ya makafiri, si ya Mtume Muhammad. Mtume anasema ile masanamu yote yote 360 yote aliua, alivunja. Hakubakia hata sanamu hata hii.
Maana yake pakabaki safi, akatengenezwa mmoja.
Pakabaki safi, hakuna hata sanamu yenye hata sema huyu sasa ndio awe Mungu mmoja. Hakuna. Isipokuwa sanamu 360 yote aliyabomoa na akaiunguza. Pakabaki hakuna hata sanamu moja.
Okay.
Ndio akasema Mungu ni mmoja tu, muumbaji wa mbingu na ardhi, sio mwa hizi sanamu au mojawapo katika hizi sanamu.
Okay. Sawa.
Naam.
Tunaendelea na sababu na shaka ya Wakristo wachungaji wangu ambao nimeongea nao walimu akiwemo Ndacha kuhusiana na utume sasa wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kwamba Mtume Muhammad ule utume ambao sasa akiwa na miaka 40 39 hakupewa na Mwenyezi Mungu, kuna watu waliompa. Yeye kama unavyosema hivyo alikuwa ni mtu safi, yeye alibaki akiwa mtu safi na alitokewa na pepo. Alivyotokewa na pepo, yeye akaona kabisa anahofia, na ndio maana akasema anahofia nafsi yangu nisije nikazugwa na hao mapepo. Na hiyo nafikiri anasema imeandikwa kwenye kitabu cha Mtume na Wakeze na Mtume, kitu kama hicho, kwamba yeye aliona vile vitu vilivyotokea ni vya shaka, yeye kaona kwa macho yake. Lakini wale watu sasa akiwemo Waraka pamoja na mkewe Hadija wakamwambia hapana, wewe umeshakuwa mtume. Na Waraka aliendelea kumsaidia mpaka alipokufa Waraka, ule wahai ulisimama. Na hapo Ndacha anajenga hoja kwamba kama ingekuwa ule utume na wahai ulikuwa unatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini alivyokufa Waraka utume ule wahai ulisimama, haukuendelea kuja?
Wahai wake yeye Waraka. Waraka alikuwa ni mtu mtakatifu aliyekuwa anaandika Torati kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaandika vitabu vya Torati, alikuwa anaandika vitabu vya Injili kama alivyojaaliwa na Mungu. Hii neno kujaaliwa bi maana kama Mungu alivyokuwa anamfunulia kuandika.
Okay.
Alipokufa ule wahi wake ule ukawa umetoweka.
Okay.
Ukawa umetoweka. Lakini hapo Mtume Muhammad alikuwa bado kabisa utume wake haujasimama, katokewa tu.
Okay.
Sawa, acha tusome hiyo. Cha kwanza nataka nikusaidie ndugu mtangazaji.
Ndio.
Wanachokizungumza wao wanaikamatia kwenye aya ya Qur'ani sura ya 4:79, ndio kwenye msingi wa hoja zao.
Sawa.
Sawa, tunasoma hiyo aya.
Sawa.
Akiwa ni huyo unayemzungumza, maanake alianzia hapa 79 inasema hivi: wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu.
Hayo kuwa mtume.
Ndo hoja ya kwanza hii.
Hii ni hoja kwa.
Nasi kwa wingi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ndio.
Ndo hapo anasema, si unaona hawa watu waliompeleka Muhammad kuwa mtume ni watu, sio Mungu.
Ndio.
Dalili ya kuonesha si Mungu, wanaendelea na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndio.
Manake pindi wanapomtuma Muhammad kwa watu awe mtume, Mungu alishuhudia namna wanavyomtuma awe mtume kwa watu.
Ndio.
Sasa kwa kulinganisha hiyo, ndio anaonesha sasa, kuthibitisha sasa, ndio anakuja Mtume Muhammad alivyotokea kule kwenye pango la Jabal Hira, akaja kwa Khadija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunasoma sasa hapo kwa kusadikisha haya maneno kama hawa watu ni Khadija na Waraka.
Sawa. Sawa. Na wao.
Sasa sikiliza.
Mimi nasoma mu Ar-Rahiki al-Makutum ukurasa wa 104 na ukurasa wa 105, ndio hapa. Khadija akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija. Huyu alikuwa Mkristo wakati wa ujahilia na alikuwa akiandika Injili. Unaona pale sasa, alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka ayaandike.
Okay.
Unaona hapa sasa, yale ambayo Mungu alikuwa akitaka ayaandike, maanake alikuwa anampa wahi, alikuwa anampa ufunuo wa kuandika maneno hayo. Sawa? Ikaendelea kusema hivi, alikuwa ni mzee mkongwe tena kipofu.
Ndio.
Alikuwa akiandika jinsi Mungu anavyomfunulia na ni kipofu.
Okay.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako Waraka. Akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini? Akamwelezea kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo ambayo yameonekana kwake. Waraka akamwambia, hapa sasa ndiko kwenye hoja hapa, huyo ndiye Namusi. Waraka anamwambia Muhammad, usibabaike, usiogopi, najua uko na uoga. Huyo ni Namusi aliyekutokea. Namusi yani mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu alimteremshia Musa.
Okay.
Kwa hiyo usiogopi, huyo ni ujumbe, ni mjumbe ambao Mwenyezi Mungu alimteremshia Musa. Ninatamani niwe hai wakati watakapokutoa jamaa zako. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akauliza, ndio Mtume Muhammad akauliza, hivi watanifukuza? Akajibiwa, ndiyo. Hayajawahi kutokea mtu mfano wa kile kilichokutokea kwako na asifanyiwe uadui.
Okay.
Iwapo nitakuwa hai mpaka wakati huo nitakunusuru. Baada ya siku hiyo, Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki dunia na wahyi ukakatika. Wahi gani? Ule aliyokuwa anafunuliwa ni kipofu akiandika, ukapita unakatika.
Sio wahai wa mtume.
Si wahi wa mtume. Unaona bana, si wahi wa mtume.
Okay.
Si unasikia hapa anasema alikuwa akiandika gisi Mungu anavyomjalia kuandika na ni kipofu. Kile alichokuwa anamjalia Mungu kuandika ndio ni ufunuo wa Mungu ulikuwa unamfunulia ili aandike maneno ya Injili na ni kipofu.
Okay.
Lakini alipokufa ule wahi wa kuandika si ukakatika, ataandikaje tena na yeye ameisha kufa?
Okay.
Sasa majibu yake sasa, sikiliza kabla sijatoa majibu yaliyokuwa sahihi, kwa sababu kuna neno imezungumzwa pale nasi tukakupeleka.
Ndio.
Nitaingia kwa hilo, lakini ningali kwanza hapa kwa huyu Waraka kusema alimwambia Mtume Muhammad kwamba huyu anayekutokea ni Namusi, manake ni mjumbe malaika kama yule aliyemtokea Nabii Musa, naye aliokopa, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha 3:6 Kutoka, Musa alitokewa hivyo hivyo na malaika, naye aliogopa kama vile Mtume Muhammad aliokopa akitokewa na malaika.
Ndio.
Baye alikuwa amesoma vitabu vya kale, anakuja kuona namna historia inavyozungumziwa na huyu, jinsi alivyotokewa, na ndivyo hivyo Musa katokewa hivyo hivyo, namna huyu alivyoogopa na hivyo hivyo Musa kaokopa. Sasa sikilize, inaendelea katika ukurasa wa 105. Mtume sasa ndio anaeleza sasa, kwa sababu alirudi tena mara ya pili.
Ndio.
Nilitoka nikiwa ninalikusudia jambo. Tukianzia juu inasema hivi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema hivi, baada ya kuja kwa wahi hakukuwa katika viumbe wa Mwenyezi Mungu anayenichukiza zaidi kuliko mshairi au mwenda wazimu. Nilikuwa siwezi kuwaangalia. Kwa hakika lililo mbali sana, akikusudia nafsi yake ni matamko ya mshairi au mwenda wazimu, isipokuwa Makuraishi wameyazungumza hayo kwa kuninasibisha nayo. Nitapanda juu kileleni na kujitupa chini na kufa, nikajipumzike zangu. Walimshambulia sana juu ya hayo mambo aliyokuwa anaeleza jinsi amemtokea, wakamwona ni mongo, wakamwona mwenda wazimu, wengine wakamwita nani. Bikamkera sana Bwana Mtume Muhammad, akaona hana lingine la kuamua, afadhali akajiue afe.
Afe.
Akataka rudi kule kule kwenye pango.
Okay.
Sasa sikiliza kilichotokea.
Nilitoka nikiwa ninalikusudia jambo langu hilo. Jambo gani? La kwenda kujiua. Mpaka nilipokuwa katikati ya jabali, nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ewe Muhammadi, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibril. Anamtoa mashaka kwa sababu alikuwa na hofu. Huyu sasa ni Jibril mwenyewe anasema, sio Waraka tena wala Khadija, ni Jibril anamtoa mashaka. Wanakuchukia hao, wanakutukana bure kwamba we ni mwongo, unawaambia vitu vya uongo, lakini usiwe na shaka wala usijiue. Mimi ni Jibrile, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikupe utume. Anasema nikakinyanyua kichwa changu kutazama juu mbinguni, ghafla nikamwona Jibril alayhi salam akiwa katika sura ya mtu, amekita nyayo zake katika upeo wa macho akisema, ewe Muhammadi, wewe tangu leo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibril. Ndio ushahidi huyo ndugu yangu. Kwa hiyo Waraka maneno aliyomwambia haikukuwa kwamba yeye ndio anampa utume. Khadija alipomwambia Mtume Muhammad, hapana, hauwezi ukatokewa na kitu kibaya, kwa sababu we maisha yako huko mtu mwema, na sidhani kama Mungu anaweza kukuharibu kwa uwema unaowafanyia watu. Unachunga mayatima, unatoa sadaka, unachunga wajane, unafanya kadha wa kadha, we ni mwaminifu mbele ya jamii. Sidhani kama Mungu anaweza akakutendea hayo ukatokewa na kishetani kikakudhuru. Mungu sidhani kama anaweza kukubali, kwa sababu ni mtu mwema mbele ya watu. Si kwamba ni wahi umemshukia Khadija, amemwambia hivyo kutokana na tabia nzuri na thamani aliyokuwa nayo bwana yake, mume wake. Akamwona kama hapana, haiwezekani kwa tabia yako njema ufikiwe na jambo kama hilo. Haiwezi kuwa ni neno mbaya, inaweza kuwa ni neno njema tu. Sawa. Mtume sasa alichanganyikiwa, mwishowe akaamua aende ajiue kule kule alikokwenda. Sasa Jibril ndo akashuka kumtoa hofu. Hapana, ni mimi ndo nilikutokea, ni Mungu amenituma kukuteua uwe mtume, na mimi ni Jibril, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuhusikana na hizo habari kwamba tumekutuma, msemaji ni Mungu mwenyewe, lakini katumia kwa wingi, si binadamu, si watu. Waraka amemthibitishia, usio na wasiwasi kwa hilo. Na kama hilo limekutokea, kwa vile ninavyosoma vitabu vya kale, ni hivyo hivyo alivyotokewa Musa, ni hivyo hivyo katokewa nabii fulani, katokewa nabii fulani, hivyo hivyo. Kwa hiyo huyo ni Namusi, maanake ni malaika kama alivyomtokea Musa. Inaonekana wewe utakuwa ni mtume, sawa, utakuwa ni mtume. Lakini Jibril akaja kusadikisha kama alichokisema Waraka. Sasa tunacha hapa, tunakwenda sasa katika haya maneno tuyachambue.
Sawa.
Mungu alisema hivi, tumekutuma, tumekutuma. Kwa nini aseme kwa wingi, asisemi nimekutuma? Sasa wao wakiwemo na huyu unayemzungumza hapo, wanapochukulia huyu wingi ndio wanaingiza sasa binadamu pale, Waraka, Khadija, ndio wao waliomtuma. Sasa kama ni hivyo, ni Waraka na Khadija ndio wametamka tumekutuma kwa watu. Kama ni hivyo, tusome hii aya ya Qur'ani, sura ya 4 aya ya 163. Sura ya 4 aya ya 163. 163 inasema hivi: tumekuletea wahi, maanake tumekutuma, tumekufunulia kama tulivyowafunulia manabii wenzako Nuhu na manabii wengine baada yake, tulivyowafunulia Ibrahim, Ismail, Ishaka, Yakobo na kizazi chake, na kama tulivyowaletea Isa, yani Yesu, na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi, tukampa Injili. Ile kauli ya wingi ya kusema tumekutuma, tumekupeleka, huyo wingi ndio wingi uliotumika na kwa Yesu na kwa Musa na kwa Ibrahim na kwa Ezekiel. Kama ule wingi ni Waraka na Khadija, ina maana Waraka na Khadija ndio walimtuma Yesu, kwa sababu huyu wingi ndio unatumika hata kwa Yesu. Isa tulikupeleka, Musa tulikupeleka, Daudi tulikupeleka.
Ule ule wingi unatumika kwa manabii wengine. Sasa kama huyo wingi atakuwa si Mwenyezi Mungu, ni Waraka na Khadija. Ina maana Waraka na Khadija ndio alimpeleka Yesu, ndio alimpeleka Daudi.
Hapana. Hapana.
Unaona sasa? Kwa hiyo ni uwingi wa Mungu. Ukiteremka sasa hapa ukitaka kujua ule uwingi ni uwingi wa binadamu au ni uwingi wa Mungu mwenyewe wa pekee, hapa 64. Lakini Mwenyezi Mungu anayeshuhudia, Mwenyezi Mungu anayashuhudia alivyokuteremshia wewe Muhammad kuwa ni haki, ameyateremsha kwa ilmu yake yeye Mwenyezi Mungu, na malaika pia wanashuhudia, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Mungu anashuhudia. Mungu anashuhudia namna alivyokuletea Qur'an, namna alivyokuletea utume kupitia Jibril, ni Mungu alishuhudia. Kwa hiyo Mungu kushuhudia, anaweza kashuhudia namna alivyompa mtu utume. Tizama Ayubu, Ayubu 16. Ayubu 16:19. Angalia andiko hili.
Ngoja nikusomee.
Soma pale.
Ayubu 16:19.
16:19 Ayubu.
Sawa. Anasema hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo anayenidhamini yuko juu.
Shahidi wangu mimi Ayubu yuko mbinguni, na ndiyo huyo huyo anayenidhamini, maanake anayenipa utume, anayenielekeza, anayenifunulia, ndio huyo huyo Mungu, na ndio shahidi wangu mimi.
Lakini kumbuka hapo mnenaji ni Ayubu.
Ni Ayubu, lakini anaonyesha kama Mungu ni shahidi kwa yeye kumpa utume.
Sasa ingetokea hapa tuseme huyo anayesema mimi mnenaji wangu yupo mbinguni, alafu tuseme huyu anayeongea hapa ni Mungu. Ndio maneno, yani ndio kwa jinsi hayo maneno hapa yalivyoandikwa kwamba huyu anayeongea, yani hapa tunavyosema anayeongea hapa, anayesema shahidi yangu yupo mbinguni, tuseme haya maneno ameyaongea Mwenyezi Mungu. Ndivyo yale maneno yalivyoandikwa kwamba tumekupeleka kwa watu kawe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Sasa si hapa Mungu anahakikisha neno lile tulikupeleka. Mungu sana anahakikisha kama ni yeye. Tumepata 64 inatumika tena kwamba tuliwapeleka mitume, tuliwapeleka manabii, tuliwapeleka kwa, yani kwa wingi waliwapeleka.
Ndio. Si ndio hapo?
Ikiwa wale waliopeleka kwa wingi ni watu, itakuwa ni watu ndio walimpeleka Musa, ndio walimpeleka Isa. Ni kutaka kukonesha neno hili la kusema tulikupeleka kuwa mtume, Mungu anaihakikisha ni yeye ndio msemaji, aliitumia kwa wingi kwa manabii wote.
Lakini angalia na hata hapo unaposoma kwa mara ya pili hapo unaposema na hakikisha. Nayo inasema hivyo hivyo, tumekupeleka na Mwenyezi Mungu ameshuhudia.
Ndo hapa 133 ndo hapa tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii baada yake. Tume na kule ilisema hivi tumekupeleka.
Sasa hapa kuna shahidi? Hapa hamna shahidi, si ndio?
Shahidi iko chini hapa.
Okay.
Shahidi iko hapa chini yake. Lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia.
Okay.
Anayashuhudia. So unaona hapa anasema tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu, Ibrahimu, Isa. Tumekuletea wewe hivyo hivyo kama tulivyompa Yesu. Kisha hapa sasa Mwenyezi Mungu anayashuhudia.
Sasa mwalimu, nataka turudie hapa. Hapa anaposema lakini huyo msemaji wa haya maneno hapa ni nani?
Ndio huyu Mungu, ndio hapa anayashuhudia aliyokuteremshia. Unasikia neno? Aliyokuteremshia. Maanake ni ule ule Mungu ndio anatumia wakati mwingine kwa wingi, anatumia wakati mwingine kwa mmoja.
Ujue shida hapo, naona kama tunapotezana. Shida ni kama mnadili sana na wingi na umoja. Hiyo wingi na umoja hauna shida kabisa. Nazungumzia hapa kwamba sisi, hii hapa inasema hakika, inasema hapa lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia. Huyu msemaji huyu anayesema Mwenyezi Mungu anayashuhudia ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ndio anayesema haya maneno.
Mungu alikuwa na system ya kuongea. Wakati mwingine anaweza kaongea kama mwenyewe anaongelea mwingine, na japo ni yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Kidogo acha nikupe kama mfano kikatakuwa kepesi kwa wewe kuelewa.
Ndio.
3:12 Kutoka. Soma hapo.
Kutoka 3:12.
Naam.
Kutoka 3 mstari wa 12 anasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
3:12. Unasikia yeye?
Okay.
Mwanzo Mungu anaonyesha ni yeye ndo anaongea.
Okay.
Anamwambia Musa, dalili ya kuwa mimi Mungu nimekutuma, wakati utakuwa umewatoa wale mkafika hapa, mtamwabudu Mungu.
Kwa nini asiseme mtaniabudu mimi?
Hii sasa ndo naona inafanana kabisa na hiyo.
Ndio hivyo kaka, ni watu tu kutokuelewa. Mungu alikuwa na masysteme za kuongea. Wakati mwingine anaweza kaongelea mumwabudu Mungu na japo yeye ndio msemaji. Wakati mwingine alikuwa anaongea kwa wingi kama vile alisema tufanye, na japo ni yeye mwenyewe. Hizo ni system za Mwenyezi Mungu kuongea. Kama ule uwingi hauko wa maajabu, lakini hata hii ya kusema Mungu mbona anaongea lakini anaongelea kama Mungu mwingine ni masysteme. Kwenye Biblia viko vingi, kwenye Qur'ani viko vingi.
Okay.
Kuna nafasi nyingine Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani ni mawaidha yangu mimi.
Okay.
Ni mawaidha yangu mimi. Bi maana msemaji wa ndani ya Qur'ani ni yeye.
Okay.
Ni kitu cha kawaida. Sasa ile ya kusema Muhammad tumekutuma hakukusudia kwamba ni Waraka na Khadija, la, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo aliyejizungumzia na mwenyewe ndo akazungumza kama alikuwa shahidi pindi alipomtuma Bwana Mtume Muhammad. 5:37 Yesu naye anasema hivyo hivyo.
5:37.
Yesu anasema kama Mungu alikuwa shahidi.
Okay. 5:37 kitabu gani Yohana?
Yohana.
5:37 anasema hivi: naye Baba aliyenituma amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Unaona bana, Mungu alinituma kisha huyo Mungu akashuhudia.
Hii kauli ya hapa hii ipo tofauti.
Haina shida ya Mungu kushuhudia.
Hii hapa haina tofauti. Ya Mungu kushuhudia hii haina tofauti. Shida ilikuwa kwenye kauli kama hii ambayo kama ile aliyosema mkifika mtamwabudu Mungu katika mlima huu, alafu huyo msemaji ni Mungu. Hiyo kauli ndo naiona kidogo inashabiana na hii.
Inashabiana na hii. Basi haina shida, ni masystem za Mungu kuongea. Wakati mwingine anaongea mimi, wakati mwingine akiongea inakuwa kama mwenye kuongelea Mungu mwingine. Na japo ni huyu huyu Mungu ndiye anaongea. Ni masystem tu ya Mungu kuongea. Mlengwa ni yeye, mzungumzaji ni yeye. Basi inataka sasa upate ufundi wa kumfahamisha mtu, kumuonesha kama hapana, hata kama anaongea Mungu anasema, itakuwa ni huyu huyu ndio anasema, ni masysteme zake tu za kuongea, lakini haimaanishi kama ni msemaji ni mwingine na huyu mwenye anaambiwa ni mwingine. Ni ule ule Mungu. Mfano wake ni kwenye Biblia viko vingi. Viko vingi hata kwenye Biblia. Mungu anasema, anamuongelea Mungu, na japo ule Mungu anakusudia ni yeye. Yaani anajikusudia mwenyewe. Ni kitu cha kawaida.
Sawa. Hilo lilikuwa ni swali la pili.